Vipi vipi man guys, manze nakuambia hapa Shinestar Murume tena kwenye Chipuka Naye Show. Manze hapa tunakuleteanga machipukizi, wale manze talanta zinakuwa, tuna grow nao au sio? Na leo manze nimepata na msanii mmoja mnoma zaidi ambaye ni chipukizi, ambaye ni hatari na tunaenda kupiga naye story, lakini naweza kuwa na kuchocha kwanza manze tuweze kupata ngoma yake, alafu baadaye tuweza kumeet naye ama kupatana naye tupige story, au sio?
Hey yo, ni Atamosck AmorShinestar on ones and twos, native guy. Boom! A47 studio. I tell you me. Nimeshachoka, choka, choka.
Wow, hope umesikia ngoma. Manze nakwambia ngoma ni hatari, ni hatari, ni hatari zaidi. Na kwa kweli nimezunguka sana lakini msanii wa kwangu manze namuona around. Ni aje manze? Ni aje manze?
Okay,
Unacheza na maji mdogo mdogo.
kupoteza wakati.
Sawa. Manze chipukizi, nimekutafuta hadi nimekupata.
Naam.
Kwanza nataka utuambie jina.
Jina la kazi ama jina vipi?
Jina ya kazi.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru. Unajiita?
Mimi naitwa Shinestar Murume na show inaitwa Chipuka Naye.
Okay, nawashukuru sana wanajipuka naye si
Tunachipuka na machipukizi ndio maana yake. Yeah.
kwa majina naitwa Atamosck.
Atamosck.
Yeah. Mimi nafanya ngoma ambayo inaitwa Inspiration Songs. Na nyingi ambazo tumefanya kwenye nini, ila nafasi ndo hatujabahatika, ila kuziweka juu kidogo. Lakini pa yeah, naam.
Alafu nikukata kidogo. Ngoma yako kwanza tumeweza kuisikia. Hiyo ngoma yako jina unaipa like title ya hiyo ngoma.
Ngoma inaitwa Ng'oka.
Ni Ng'oka.
Naam.
Ng'oka inamaanisha nini? Mbona ukaandika Ng'oka?
Ng'oka na sababu nyingi ambazo kwa kweli nikaanza sasa kueleza huenda ikawa vigumu upande wangu kumaliza, ila
Mdogo mdogo tu nataka tu tupatie tu.
okay, Ng'oka najaribu kumaanisha uelewa, mimi nafanya muziki na nyimbo na shida shida, kujaribu kuinspire vijana ambao wamegwama kule vijijini, mitaani, ambao wanafanya mihadarati, watu wale ambao yani maisha ambayo imeshikamana, wanapitia maisha magumu. Tuseme niko pale kwa ajili ya kuwatia moyo, lakini maisha mengine ambayo wanaishi kando na yale wanayoyaishi, unaona. Sasa mimi najaribu kuwatia moyo kuwa wasididimie, itabadilika siku moja.
Shwari, napenda. Napenda. Alafu historia ya muziki ulianza lini?
Siku yenyewe kwanza siwezi kumbuka, lakini mwaka ule mwaka nimeenda studio mara ya kwanza kufanya mbango wa kwanza
Hiyo ni 2012.
Yeah.
Ndio ulianza muziki.
Yeah.
Nini kilikushawishi ama kilikuinspire ukajihisi kwamba mimi naweza fanya ngoma, mimi ni msanii? Si rahisi, lakini mimi najua. Nini kilikushawishi ukajipata kuko studio manzi unapiga ngoma ama unaandika?
Okay. Okay, kilichotokea kwa kweli sio mnafiki, ni kuwa mimi nilikuwa mtu ambaye napenda muziki, napenda stories za muziki. Cha kwanza kabisa nilikuwa danza kule vijijini, unaelewa, wakati kama kuna sherehe zozote tulikuwa tunaitwa pale kutumbuiza, unaelewa, kusimamia vijiji ama mtaa.
Elewa.
Ndipo siku moja kulitokea ndugu zangu kule ambao walikuwa wanafanya kazi ya muziki, unaelewa, japo walikuwa wameenda kidogo juu kuniliko, lakini po siku moja nilishawishiwa tu kuingia pale kwenda kushirikishana nao katika ile kazi walikuwa wanafanya.
Elewa.
Lakini kufika pale, la kushangaza, kuna wimbo moja tu nenda pale nilikuwa kurap. Ilikuwa tu mambo ya kawaida tu. Mimi naweza panga tu moja mbili tatu, mimi naruka kama chatu, ilikuwa Jumatatu, unaelewa?
Hello.
Ikawa kitu kidogo vile, lakini iliwashawishi sana kiasi cha kunifuatilia, unaona?
Na ndio ulitambua kuwa wewe ni msanii.
Ndio wakatambua.
Alafu nikukate juu ya time, juu ya muda.
Naam. Naam.
Kwa sasa kuna machipukizi wanaanza, wengine wana lose hope sababu ya mazingira. Kurekodi pesa yenyewe ni ngori, si ndio?
Ni kweli.
Angalia kamera, utawaambia vipi? Wengine wako mashinani, wengine wako down, ungewaambia vipi kama pale umefika?
Okay. Mimi naweza washauri ndugu zangu, dada zangu, moja tu ushajua kuna talanta, usikate tamaa. Kila mmoja ana siku yake. Hata unapofuatilia story ya mtu kama OG Khaligraph Jones, alimba nyimbo zaidi ya 1500, lakini hakukata tamaa. Lakini kwa siku moja kilifika na akabuma, sasa ni star. Angalau watu kama Diamond, watu wametoka mbali. Kizuri, unaelewa, dhahabu ni nzuri lakini haipati tu kwenda kuchuna, unaelewa?
Wow.
Inachimbuliwa na tena watu pale chini.
Ni kweli.
Kama unafahamu Talanta, usiwahi kata tamaa, tia bidii na zidi kumwomba Mungu kwa kwenda mwelekezi wa maisha yetu.
Atamosck mwenyewe manze nakwambia ameweza kuongea na nyinyi machipukizi manze, mnachipuka hapo kwa mahome, wengine wako down, wengine wako mashinani manze, wajua manze, usiogope kuanza, au sio? Alafu nikuulize hii safari ya muziki, najua nyinyi mnafurahisha sana watoto wa kike.
Naam.
Iko vipi, uko na wangapi hivi? Ah, tunataka tu kusikia, si utani. Sinajua ni kawaida bro. Yaani celeb.
Okay.
Kuna wangapi?
Kwa kweli sina na mmoja ambaye nampenda.
Hauna. Ah, una anyway. So tunamalizia malizia, nataka upite na wase wawili watatu wenye wanakusupport kimziki pale manze, haraka haraka.
Okay, na msee mmoja ambaye anaitwa Dennis Jash, ni msee ambaye ananisupport sana, ananitia moyo, ananitafutia show, msee ambaye ananimarket sana kila pahali, namshukuru sana. Na kuna Dennis Gold Silver Production ambaye ni producer wangu, ameninyanyua pia, amenitoa level moja na kuniweka nyingine, na bado ana madhumuni ya kunishika na kunikuza.
Okay bro, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Naam.
Hii ni Chipuka Naye, alafu mimi naitwa Shinestar Murume, au sio?
Yeah. Yeah.
Manze tumekuwa tukipiga stone Atamosck.
Au sio? Nashukuru.
Nakwambia manze imekuwa noma zaidi. Kwa video yangu manze usisahau kusubscribe pale YouTube na nakwambia itakuwa ya kupendeza zaidi. Na pia ukipenda zaidi pia tia like ya kwako, comment pale, au sio? Manze inaitwa Chipuka Naye, tunachipuka na machipukizi. Tukutane next time manze. I love you.